Kuna maneno yote ya Biblia kama vile upendo, amani, umoja na kadhalika. Ili unapoandaa hotuba zako, ukitaka kutafuta neno upendo au amani linapatikana wapi, basi kitabu hicho kitakuelekeza.
Naomba utamke yote kabisa, alafu kuenda kunaanda kabidhi.
Haya, sasa zawadi ya pili ni ng'ombe. Sisi Wagogo hapa ni wafugaji na tunaona ng'ombe kitu hai ni zawadi ya thamani sana. Kwa hiyo ng'ombe yuko pale na kama unavyoona ni mpole. Sasa niseme tu kidogo kuhusu ng'ombe yule. Ng'ombe huyu anaitwa Mariamu. Bwana asifiwe. Jina lake anaitwa Mariamu na hilo jina ni la Kianglikana. Wenzetu wa RC wanasema Maria, sisi Anglikana tunasema Mariamu. Na hilo jina hatujabatiza sisi, amekuja nalo kutoka ukoo alikokuja. Kwa hiyo anaitwa Mariamu. Lakini ng'ombe huyu tumemnunua Kenya. Tumeagiza kutoka Kenya kwenye shamba linaloitwa Demaka Gethunguri kupitia agent ambaye ni Mwayovela Farm wa hapo Msalato. Aina ya ng'ombe ni Friesian Pure Pedigree. Ana mimba ya miezi 8 na matarajio ni kujifungua tarehe 6 mwezi wa 9 ndio matazamio. Na atakapozaa tumeambiwa kwa siku ataanza na kutoa lita 28. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pia tutakabidhi dokumenti za ng'ombe hiyo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa, naomba nirudie tena kukushukuru kwa ujio wako. Asante kwa kutujali na kuacha shughuli zako nyingi za ujenzi wa taifa na hata kuja kushirikiana nasi. Naomba basi kwa maneno haya, baada ya kuwa nimekukabidhi zawadi, nitaomba sasa nikukaribishe ili uongee na wananchi wa mkoa wa Dodoma ambao pia ni wananchi wako. Asante sana.
Haya. Sasa anaenda kukabidhi, naomba uende kule kwa Mheshimiwa Rais, anaenda kukabidhi. Leo Bishop ametoa mpya, ng'ombe amejifungua. Kwa kawaida ng'ombe anazaa, naam. Kofi mengi sana sana. Sasa anafuata bila shaka ile ng'ombe, yes. Yeah. Jamani, makofi mengi tena kwa Bishop. Huyu ng'ombe huyu anaitwa Mariamu. Hii mama ya Yesu. Yes. Sasa Mheshimiwa Rais anaenda kuzungumza na hadhara hii na taifa letu. Naomba tupige makofi mengi sana sana.